Tarehe 26 ni wakati wetu wa kujitokeza kupata kadi za kupigia kura, lakini sisi ambao tulijiandikisha mwaka 2015 kadi zetu nzima zijaharibika, tujahama kata wala jimbo. Zoezi hili halituhusu. Zoezi la uboreshaji la daftari la kudumu la wapiga kura linawahusu wapiga kura wapya na wale ambao hawakuwahi kuandikishwa hapo awali. Hao ndio walengwa wakubwa.
Wakazi wa kule Mlowo, katika maeneo yenu mjitokeze tarehe 26 mkajiandikishe ili muwe na sifa ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wewe ambaye hujajiandikisha, huna kadi ya mpiga kura na una sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura, tafadhali ifikapo tarehe 26 jitokeze ukaandikishe kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe.
Uandikishaji huu wa wapiga kura au uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hauhusiani na ule wa uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mtaa. Huu ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu kwa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Kwa hiyo kama ulishajiandikisha kule mtaani, basi hakikisha kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11, ewe mkazi wa mkoa huu wa Songwe, basi unakwenda kujiandikisha ili upatiwe kadi yako ya kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kura. Uboreshaji huu ambao katika mkoa wetu wa Songwe utaanza tarehe 26 mwezi huu wa 10 na utamalizika tarehe 1 mwezi wa 11. Uboreshaji huu upo maalum kabisa kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura wale ambao hawakuwahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wana sifa za kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sifa hizo ni pamoja na kuwa raia wa Tanzania, uwe na akili timamu na uwe umetimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. Ambaye pia wewe ambaye hukuwahi kuandikishwa kwenye daftari, basi zoezi hili linakuhusu. Zoezi hili lipo hapa ambalo litaanza tarehe 26 na litamalizika tarehe 1 mwezi wa 11. Litatumia muda wa siku 7 tu, hakutakuwa na muda wa nyongeza. Hatuandikishi mtu ambaye siye raia wa Tanzania. Kwa maana wewe kama sio raia wa Tanzania, basi zoezi hili halikuhusu. Na kwa wale ambao wana uraia wa Tanzania kwa kuandikishwa, ambao walipewa uraia wa Tanzania kwa kuandikishwa, basi wao watatakiwa kwenda katika kituo cha kuandikisha wapiga kura wakiwa na hati zao za kuandikishwa uraia. Na kama sio hivyo, basi watatakiwa kwenda na kitambulisho chake cha taifa, kama alipewa kitambulisho kile cha uraia kinachotolewa na NIDA. Kama yeye alikuwa raia wa kuandikishwa, basi atatakiwa kufika na kile kitambulisho cha taifa ili aweze kutambuliwa kwamba kweli yeye ni raia wa Tanzania.
Kwa jina anaitwa Elisha Gabriel Nzoa, anatokea Mlowo. Na kama una kadi unafanyaje?
Kama una kadi, kwa maana gani? Wewe ulishawahi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura?
Hapana.
Hujawahi kujiandikisha. Na una umri wa miaka mingapi?
Miaka 23.
Miaka 23. Wewe ni raia wa Tanzania?
Ndiyo.
Sawa, nimetoa elimu hii kwamba hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uandikishaji huu unawahusu wapiga kura wapya ambao hawajawahi kujiandikisha. Kwa maana hiyo, wewe zoezi hili linakuhusu. Na kama ni mwenyeji wa hapa na una uhakika utapiga kura katika mkoa huu wa Songwe, unatakiwa kufika katika kituo cha kuandikisha ambayo zoezi litaanza tarehe 26 mwezi huu wa 10 na litamalizika tarehe 1 mwezi wa 11. Upo?
Ndiyo, nashukuru.
Naomba uambie na wenzio. Nawaambiaje vijana wenzio kuhusu hili nimeshakueleza?
Wajiandikishe wapige kura kwa sababu ni haki yao.
Asante.
Jamani, inatakiwa tuweze kuhudhuria kwenye vituo vya uandikishaji kura.
Nina kile kadi cha kupigia kura, halafu nikawa nimehama mtaa ambao niliandikia, labda nimehamia ni Mbeya, huko naishi Tunduma, naweza nikakitumia hiki.
Kama ulijiandikisha Mbeya na una uhakika huku umekuja kutembea na utarudi Mbeya, zoezi hili halikuhusu. Ikiwa wewe ulikuwa Mbeya Sasa hivi umehamia huku na una uhakika utapiga kura ukiwa huku, zoezi hili litakuhusu. Utaenda kituoni utahudumiwa.
Je, kama una kamtwe
Kama
una kamtwe
una kamtwe
utapiga kura.
Wewe ulishawahi kujiandikisha?
Nimewahi.
Ulijiandikisha wapi?
Nambala.
Na kadi yako iko wapi?
Haipo.
Wewe kama huna kadi, lakini ujue unatakiwa kutunza kadi yako.
Hapa tunapata msamiati mpya kabisa, kamtwe ni kadi ya kupigia kura. Kamtwe. Katika maeneo haya ya Songwe, ukiambiwa kamtwe inamaanisha kwamba kama wewe mwaka 2015 hujaandikishwa kupata kamtwe, basi tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 nenda ukaandikishwe ujipatie kamtwe, kadi ya kupigia kura.
Wewe ambaye ulijiandikisha kamtwe unacho, zoezi halikuhusu. Zoezi linawahusu wale ambao hawakuwahi kuandikishwa na hawakuwahi kuwa na hako kamtwe. Kwa maana hiyo ndio atatakiwa kwenda kwenye kituo kitakachokuwa karibu na maeneo anayoishi, ikiwa ni pamoja na ofisi ya serikali ya mtaa, kama ni shule ya msingi, kama ni eneo la wazi kutakuwa na matenti pale, basi utakwenda, ataandikishwa na atapewa kamtwe, atajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao mwaka 2020.
Naitwa Geoffrey hapa. Nakumbuka mwaka nimesahau, ila nilikata Mbeya kitambulisho cha mpiga kura, nikaenda Kyela, lakini bado nikakataliwa, nikaambiwa kwamba siwezi nikapiga pale kura mpaka nirudi Mbeya. Hasa leo niko hapa Vwawa. Je, nitarudi tena kupiga Mbeya au nitajiandikisha upya?
Wakati wa uchaguzi mkuu ujao utakuwa wapi? Basi kama utakuwa hapa una uhakika, kama una uhakika utarudi Mbeya, zoezi hili utatakiwa kutunza kadi yako, mwakani utatumia hiyo kadi Mbeya. Kama ulijiandikisha Mbeya na una uhakika umehamia hapa, kwamba zoezi hili utaenda kwenye kituo utahudumiwa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Yohana Majengo, ni mkazi wa Vwawa Songwe. Najihusisha na biashara ndogo ndogo kama machinga. Kuanzia tarehe 26
Una miaka mingapi?
Na umri wa miaka 19 na ninatarajia kufikia tarehe 26 mwezi huu. Nataka niende nikajiandikishe ili nipate kadi yangu ya kupigia kura. Na kupiga kura kwa mimi ni haki yangu na ni haki ya kila mmoja mmoja kwenda kujiandikisha katika kupiga zoezi hili la kupiga kura. Kwa hiyo nakushauri kijana mwenzangu ambaye unafikisha umri wa miaka zaidi ya 18 kwenda kujiandikisha katika kipindi cha kupiga kura. Asante.
Twende tujiandikishe, twendeni, twende tujiandikishe, twendeni, twende tujiandikishe. Tarehe 26 mwezi wa 10, tarehe 26 mwezi wa 10, twendeni sisi wa Tanzania. Twendeni tu, twendeni
Basi jamani, makofi mengi kwake. Mpige t-shirt yetu huyo mzee hapo zawadi yake. Lakini pia wanasema riziki ya mtu iko miguuni kwake mzee. Safi kabisa. Kwa ujumbe mzuri kabisa na t-shirt yetu hiyo hapo basi.